Ambalo nilikuwa nalo ni moja tu, kwamba kwa nini tumtake Bwana na nguvu zake? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini tumtake Bwana na nguvu zake? Kitu cha kwanza ni kwamba unaweza ukawa na Mungu lakini usiwe na kiu ya kuziona nguvu zake. Bwana asifiwe. Mtu anaweza akawa na Mungu katika maisha yake, ameokoka, Mungu yuko ndani yake, lakini asiwe na kiu ya kuziona nguvu za Mungu aliyeko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilitaka kila mmoja wetu alielewe, kwamba unaweza ukawa na Mungu, na Mungu wetu utendaji wake ni wa ajabu sana. Huwa hafanyi kitu ambacho watu hawakitaki. Bwana Yesu asifiwe. Usipo utafuta uso wa Mungu, Mungu atakuwepo kama vile hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu atakuwepo hapo, hutamuona, hutaziona nguvu zake, lakini yupo na uko naye. Lakini ukiingia kwenye kumtafuta, ukazitafuta na nguvu zake, utamuona, utaziona nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, unaweza ukazitaka nguvu za Mungu lakini usimtake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukazitaka nguvu za Mungu lakini usimtake Mungu, na ukaziona nguvu zake zikakusaidia, lakini Mungu asiwe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Yohana 6:26, Yesu Kristo alikuwa anazungumza na makutano ambao walikuwa wakimfuata. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, ninyi kinachowasababisha mnifuate ni kwa sababu ya ile mikate mliyokula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichokuwa kinawasukuma ndani yao kumfuata Yesu sio Yesu, lakini ni zile nguvu za Mungu walizoziona. Kwa kiu yao ilikuwa ni kushiba. Basi kiu yao haikuwa ni Yesu, kiu yao ilikuwa ni mkate. Leo hii kuna watu ambao wana kiu ya kuponywa. Kuna watu wana kiu ya kuona Mungu anawasaidia kwenye changamoto wanazozipitia kwenye maisha, lakini hawana kiu na huyu wa kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema unaweza ukaziona nguvu za Mungu au ukazitaka nguvu za Mungu, lakini usimtake Mungu. Na Mungu ni wa ajabu, anawahudumia na wanamwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwenye huu mstari tuliosoma amezungumza vitu viwili: mtake Mungu, mtake na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtake Mungu, mtake na nini? Na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo. Nguvu za Mungu na Mungu vikikaa maishani mwako, inakuwa ni vyepesi kumsikia na kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zikikukalia na uwepo wa Mungu ukawa mwingi katika maisha yako, Bwana Yesu asifiwe, ni vyepesi sana kumsikia Mungu, ni vyepesi sana kumtii Mungu, ni vyepesi sana Mungu kukuonekania, sio nguvu zake tu, Mungu mwenyewe kukuonekania kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kidogo mistari hapa ambayo itatuongoza. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 4, Tusome kidogo habari za Yesu. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule, nitaanza ule mstari wa kwanza pale. Anasema hivi: naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unamsikia anachokisema? Anasema naye Yesu hali amejaa. Bwana Yesu asifiwe. Hali amejaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama anaweza kujaa, anaweza kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hapa anatueleza hali amejaa Roho Mtakatifu. Alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu, na naomba tumtazame kama maandiko yanavyomsema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu Kristo anajaribiwa, hakujaribiwa kama Mungu, alijaribiwa kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa majaribu aliyokuwa anakutana nayo hakuyashinda kwa sababu ni Mungu. Hicho ni cha muhimu sana tukielewe. Ushindi aliyoupata sio kwa sababu alikuwa ni Mungu. Lakini mstari wa kwanza sura hii ya 4 unasema hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kilichomsaidia Yesu kushinda ni kwa sababu ya nguvu za Mungu zilizokuwa juu yake. Alijaribiwa kama mwanadamu na akashinda kama mwanadamu, ili mwanadamu yoyote atakayemwamini na kuzifuata nyayo zake ashinde kama yeye alivyoshinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuelewe siri iliyokuwa nyuma ya ushindi wa Yesu. Wakati mwingine tukisoma tunamtazama Yesu, huyu ni Mungu. Ni kweli ni Mungu, lakini Yesu pia ni mwanadamu 100%. Kwa kuna wakati alipokuwa anapita kama mwanadamu.
katika maisha yake. Kwa hiyo ile nguvu ya Mungu iliyokuwa imejaa juu yake, na ndiyo maana Roho Mtakatifu hakumchukua kumpeleka nyikani mpaka alipovikwa uweza. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kuhimili majaribu yaliyokuwa mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema ni vyepesi sana kwa mtu kumsikia Mungu, kumtii Mungu, kusimama katika neno la Mungu akiwa na uwepo wa Mungu juu yake, akiwa na nguvu za Mungu zimemfunika. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema Roho wa Mungu amemjaa, nataka tusome kidogo kwenye kile kitabu cha Ezekieli tupate picha kidogo. Ezekieli 47 ni mstari ambao unatupa picha ya jinsi ambavyo uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zinaweza zikawa kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 47 ule mstari wa kwanza anasema hivi: baadaye akanileta tena mpaka lango la nyuma, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya mashariki, na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yake. Maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yake. Maji yakafika mpaka magotini. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yake, maji yakafika mpaka viuno. Bwana asifiwe. Mstari wa 5 anasema, kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuuvuka, maana maji yamezidi. Bwana asifiwe. Maji ya kuogelea, mto usiovukika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anazungumzia Ezekieli katika maono aliyoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba alikuwa anachukuliwa viwango kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango kingine cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Akivushwa kwenye maji, na haya maji yanafananishwa na nguvu za Mungu katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri nguvu ya Mungu inavyoongezeka kwenye maisha ya mtu, ndipo mapenzi ya Mungu yanakuwa ni rahisi kwa huyu mtu kuyatekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ezekieli kule mwisho alipopelekwa mpaka maji yakawa hawezi tena kuogelea, hawezi tena kuvuka. Maana yake ni kwamba alikuwa anakwenda kwa kadri ya yale maji yalivyokuwa yanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu akiwa amevikwa nguvu za Mungu, au kama Yesu alivyokuwa amejawa na Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba kile ambacho Mungu anakitaka hicho ndicho kinachotimia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi, ni vigumu kuweza kuyatenda mapenzi ya Mungu kama hatuna nguvu za kutosha za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu sana, ni vigumu kwa sababu katika ulimwengu huu kuna nguvu inayoshindana na kila kilicho kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kama hii nguvu ya nje ikizidi nguvu ya ndani, hatuwezi kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunazungumzia swala la kumtaka Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema, tusipomtaka Mungu na nguvu zake, Mungu atakuwepo, lakini hatutamuona na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Nikupitisha tena kwenye mstari mwingine kwenye kitabu cha Luka. Ile Luka mlango wa kwanza, nitasoma kidogo ule mstari wa 26 mpaka wa 35. Anazungumza habari za Mariamu mama yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena huu mstari, maana huu ndo kiini cha somo letu. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mariamu. Bwana asifiwe. Huyu ni Mariamu. Alikuwa kwenye mipango yake na mikakati yake ya maisha yake kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla Mungu anamtokea kwa kupitia malaika. Anamweleza kwa habari za yeye kumzaa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni swali ambalo haikuwa jepesi yeye kulipokea. Mazingira yaliyokuwa yamemzunguka isingekuwa ni rahisi. Kwanza ameposwa, alafu ghafla anaonekana ni mjamzito, alafu tatu, sheria za Kiyahudi kwenye mazingira kama hayo zilikuwa zinamtaka auawe, apigwe mawe. Lakini nne, alikuwa ni mchaji wa Mungu. Yeye na mchumba wake wote walikuwa ni wacha Mungu. Kwa hiyo ingekuwa ni gumzo kwenye lile eneo lao, maneno yangekuwa ni mengi. Bwana asifiwe. Lakini aliwezaje kulipokea? Hilo ndio swala la msingi. Aliwezaje kupokea mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye hiki kitabu cha Luka, wakati Yesu anapelekwa hekaluni, Kulikuwa na mama mmoja, bibi, jina lake aliitwa Ana. Alikuwa na zaidi ya miaka 80 ya ujane, alifiwa na mume wake. Baada tu ya kuoana miaka 7 mume wake akafariki. Yule mama moyo wake ulimsukuma kwenda hekaluni. Biblia inasema huyu mama siku zote mchana na usiku alishinda nyumbani kwa Mungu akifunga na kuomba. Lakini mzigo wa uliokuwemo ndani yake utaugundua ukisoma hiyo habari. Yesu alipofika hekaluni akasema, basi kazi niliyokuwa nimepewa jamani, nimeimaliza. Akamshukuru Mungu. Kwa nini? Yeye ndiye aliyekuwa anaomba kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Alikuwa anatengeneza mazingira ili Yesu Kristo apate kuzaliwa. Kwa hiyo kilichomwezesha Mariamu ni kwa sababu kulikuwa kuna mtu anaomba kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za Mungu zilikuwa zimemfunika Mariamu. Nguvu za Mungu zilikuwa zimemfunika Yusufu, kwa sababu Yusufu naye alipopata taarifa hiyo alitaka kumkimbia kimya kimya, lakini kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa juu yao, Mungu alihakikisha kwamba wanalisimamia kusudi lao, na walikuwa tayari na wepesi kulipokea na kulitendea kusudi la Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za Mungu zikiwa juu yetu, kilicho cha Mungu kitatimia. Tukiwa hatuna nguvu za Mungu, ndugu yangu, ni vigumu sana, ni vigumu kupokea mapenzi ya Mungu na kuyasimamia. Lakini tukiwa tumefunikwa na Mungu na uwepo wake na nguvu zake, tutakuwa kama Mariamu. Kitakachozaliwa kwenye maisha yetu ni kile cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mapenzi yake yatatimia kwetu. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu. Kwa nini wasiondoke? Mpaka mtakapopokea nguvu, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alijua hawataweza kusimama katika kusudi la Mungu bila nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunataka kuona ushindi kwa kila mmoja wetu, kwa kanisa, ni lazima tumtake Mungu na nguvu zake. Tusipomtaka Mungu na nguvu zake, tutakuja wakavu, tutaondoka wakavu. Lakini tukiwa na kiu, tukiwa na njaa, tukiwa na hamu ya kwamba ibada zetu Mungu zijawe na nguvu zako, tukija hapa tukuone wewe, tuzione nguvu zako zikitembea. Siku ya Jumatano tukija mahali hapa Mungu, tukuone wewe na nguvu zako. Hiyo iwe ndio kiu, iwe ndio njaa na hamu ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Kwenye seli zetu tuwe na kiu na hamu ya kumwona Mungu. Watumishi wa Mungu wakisimama, iwe ni kiu na njaa ya kumwona Mungu akitembea. Timu yetu ya praise and worship ikisimama, kiu yenu iwe ni Mungu aonekane na nguvu zake zitembee. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi mwalimu kuja kufanya mazoezi peke yake, lazima muwe na kiu, lazima muwe na njaa na hamu ya kumwona Mungu na nguvu zake. Kwa mkiwa, lakini tukimisi hicho tutafanya mazoezi, lakini nakwambia kile cha Mungu kilichoko ndani hakiwezi kutoka kama nguvu za Mungu hazijakifunika. Kinaweza kikatoka kwa sehemu, kama kwenye ule tulivyoona kwenye Ezekiel. Inawezekana kinachoonekana labda tu ni yale maji yaliyoishia kwenye kiwiko au ni maji yaliyoishia kwenye magoti, lakini bado kuna viwango vya kuzama zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na kiu, inategemea na njaa na hamu tulionayo juu ya kumtaka Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yetu binafsi, kwenye familia zetu, ni kiu yako ni nini? Una kiu gani kwenye maisha yako wewe? Je, unamtaka Mungu na nguvu zake? Nawaambia Mungu yupo ndani yetu, lakini Atabakia hivyo hivyo kama hatutatengeneza mazingira ya yeye kuonekana. Mungu ni wa ajabu sana utendaji wake ukiusoma kwenye Biblia. Halazimishi mambo kutokea, lakini mwanadamu anayo nafasi ya kutengeneza mazingira na Mungu akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilitaka kidogo tulizungumzie hili, tulielewe. Kila mmoja wetu alielewe, kila mmoja wetu aliweke moyoni mwake. Yaani ukija nyumbani mwa Mungu, kiu yako iwe ni kutaka kumwona Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye familia, kiu yako iwe ni kumwona Mungu na nguvu zake. Kwa watoto, kwenye ndoa yako, kwenye kila eneo, kwenye kazi, kiu yako iwe ni kumwona Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huu mstari wa Mariamu, wakati tunamlilia Mungu jana asubuhi hapo kumalizia maombi, ulikuja ndani yangu kwa nguvu kubwa. Ulikuja ukiwa na msukumo, nikajua kabisa kuna kitu ambacho Mungu anasema na sisi. Kuna ngazi nyingine Mungu anataka kutuchukua, lakini mwenye kuamua kwenda kwenye hiyo ngazi ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu, ni mimi na wewe. Kwa hiyo mimi ningeomba kila mmoja wetu iwe ni hamu yako. Ukija hapa, maombi yale ya alfajiri, hebu iwe ndio maombi yetu hayo. Mungu, tunataka tukuone wewe na nguvu zako. Hebu amka, njoo kwenye maombi ya alfajiri, tumtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Mungu, tumlilie Mungu. Mungu ameweka kitu ndani yako, Mungu ameweka kitu ndani yangu, lakini hakitaweza kuonekana, hakitaweza kuonekana. Bwana asifiwe. Hakitaweza kuonekana. Mariamu alizaa kitu cha Mungu kwa sababu kuna nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake. Yesu Kristo mwenyewe aliweza kusimama na kile kitu cha Mungu ndani yake kikadhihirika, kikaonekana, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Nguvu za Mungu zilikuwa juu yake. Biblia inasema amejaa, maanake alikuwa amefika kwenye viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kuhimili majaribu yaliyokuwepo mbele zake. Kwa hiyo sisi kama ni wafuasi wa Yesu hatuwezi kutofautiana na Yesu. Hatutaweza kushinda. Kama Yesu alihitaji nguvu za Mungu zijae maishani mwake ili avuke, mimi na wewe hatuwezi kuvuka kama tusipokuwa na hizi nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili hebu liwe ni changamoto kwenye maisha ya kila mmoja wetu, akituwezesha, akituvusha, na nguvu za Mungu zikitufunika zitaua kila kisicho cha Mungu maishani mwetu. Yaani mapenzi yetu yatakufa, mapenzi ya adui yatakufa, yatabakia mapenzi ya Mungu. Ukiwa na nguvu za Mungu ni rahisi kusema hapana. Yesu aliweza kusema hapana kwa shetani kwa sababu alikuwa na nguvu za Mungu zimemfunika. Usifikiri yale majaribu yalikuwa ni mepesi. Ni rahisi sana kuyasoma hapa na tukayaona kwamba ni mepesi. Yalikuwa ni mazito, ni mazito. Lakini kilichomwezesha kuhimili na kukataa na kushinda ni ile nguvu ya Mungu iliyokuwa imemfunika. Sasa mimi na wewe tutashindaje? Bado umimi unaonekana kwenye maisha yetu. Bado sisi tunaishi, hatujafa. Tunaishi bado mwalimu, tunaishi mchungaji. Na hii ni shida. Hii ndio inayoleta vurugu kwenye nyumba ya Mungu. Hii ndio inasababisha Mungu anasema na sisi hatuwezi kupokea, kwa sababu nguvu ya Mungu iliyoko juu yetu ni kidogo. Mungu amesema sana na sisi. Kama kuna mahali tunafundishwa ni hapa. Mimi nakwambia, mimi nimetembea tembea kidogo kwenye maeneo mbalimbali. Mahali tunafundishwa kweli ya Mungu ni hapa. Lakini swali moja tujiulize, kwa nini hatuvuki? Kwa nini hatuvuki? Kwa nini hatubadiliki?
Iko nguvu nyingine, iko nguvu nyingine inayotuzuia. Sasa ili tuishinde, lazima tuwe na nguvu kuu kuliko ile inayotuzuia. Na hiyo haitakuja kwetu kama isipokuwa ni kilio chetu. Tukifanya hii ikawa ndio kilio chetu kila siku, tukamlilia Mungu, nakwambia hapa patabadilika. Roho za kiajenti zitakimbia. Nguvu za Mungu zikitufunika, watu wakiingia hapa watabadilika. Neno la Mungu likinenwa litapenya, litabadilisha. Watu wataweza kulipokea neno. Hatuwezi kupokea neno kwa nguvu zetu. Nguvu zilizo ndani yetu kama ni ndogo kuliko nguvu inayotupinga, hatuwezi kupokea neno. Hatuwezi hata kidogo. Hatutavuka. Tutabakia kufurahia mafundisho mazuri, lakini utekelezaji wake hautaonekana. Kwa kama tunataka kuvuka, watumishi wa Mungu, kama tunataka kuvuka kanisa, ni lazima tumtake Mungu na nguvu zake. Hakuna shortcut. Ni lazima kila mmoja wetu tupambane, tumtafute Mungu, tumwambie Mungu tumechoka, hatutaki tena kuendelea hivi, tunataka tukuone, tunataka tukuone na nguvu zako. Na Mungu akiachilia nguvu zake kama alivyoziachilia kwa Mariamu, kama alivyoziachilia kwa Yesu, itakuwa ni pepesi. Majaribu yatakuja, lakini tutavuka. Ule ubinadamu unaotutesa utakuwa dhaifu, hautakuwa na nguvu ya kutushurutisha kwenda tusikotaka. Paulo analia, anasema sio mimi, ndani yangu ninataka, lakini ninapotaka kufanya lile lililo zuri nakuta baya tayari lishanitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu iliyokuwa ikimpinga, ikimzuia asifanye kile cha Mungu. Na hiyo nguvu haijafa, hata sasa ipo. Ndio maana unaweza kushangaa tunaingia kanisani tunalala, kwa sababu kuna nguvu inayotupinga. Lakini kila mmoja wetu tukafanya haya yakawa ndio maombi yetu, naamini kuna mahali Mungu atatupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo, nimkaribishe mchungaji. Karibu.